Oya, kesho ndoa anavyokuambia jamaa wanapendana kinoma na ule mke wake, kijiji kizima kila mtu anawachukulia ndo watu wa mfano. Usiku huo mwamba akakasirika, akasema, sikiliza mke wangu, we sio kunifanyia hivyo, kwa nini unichiti? Yule ni rafiki yangu, kwa nini ungetoka na watu wengine mpaka utoke na rafiki yangu? Jamaa amefula kwa sababu kesho ndo ndoa, akabidi amchane ukweli mwanangu anavyokuambia. Oya, mwanamke akaanza, mme wangu naomba unisamehe sana, kusema ukweli mimi ilikuwa sio mpango wangu. Yule rafiki yako mimi ile siku mimi alinitilia tu dawa ndo nikajikuta nimelala naye.
Aduh.
Sasa kumbe nilipotaka niachane naye alirekodi, na nilipokuwa nikimwambia mimi sitaki akaniambia ndavujisha hizo video. Naomba mme wangu kesho tufunge ndoa, mimi nakupenda, nakupenda sana wewe. Oya, mwamba aliumia kinoma kwa sababu lengo lake alikuwa anataka amprank nani? Amprank mke wake kuona ya kwamba anamchiti ama amchiti. Kumbuka kesho ndo ndoa, anataka ajaribu.
Mimi nilikuwa najua hatutoboi.
Navyokuambia mwanangu, mpaka leo hii sio amekuwa maex.
Mimi nilijua.